Bila shaka basi umewadia wakati wa himizo letu asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kulinda, kupa afya njema katika mwaka huu, mwaka mpya huu. Tunashukuru Mungu ni mwema, na zaidi ya yote basi niruhusu tuingie katika himizo letu hii leo. Kile ambacho chakula ambacho kimeandaliwa, breakfast ambayo imeandaliwa leo kwenye himizo letu, nami hapa VMM kipenda Victor Mandala, na tunashukuru Mungu kwa yote, mpendwa msikilizaji, maana ndiye atuwezeshaye, maana nayeweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Naam, niruhusu tusome katika kitabu cha Danieli. Danieli sura yake ni ya 6. Tusome kuanzia mstari wake wa 16 tuendelee hadi 24. Ni kifungu kirefu kidogo, lakini natumai basi utapata kielewa. Unaweza anzia pale mwanzo mwa kifungu hiki, unaweza anzia mstari wa 10, anzia mstari wa 10 upate habari hiyo kwa kirefu vizuri, upate kuelewa vizuri, lakini ruhusu kwa ajili ya muda nianzie mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi kwamba basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Mstari wa 17, likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa ile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Mstari wa 18, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka, mstari wa 19 huo, akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu la simba, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Mstari 23, basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mstari wa 24, mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Naam, naposoma pale katika kifungu hiki, najua elewa vizuri ni hadithi kuhusu Danieli, na akafika mahala ambapo basi mambo yakamfanyikia vile yalimfanyikia. Mfalme akaamuru kwamba atupwe kwenye tundu la simba, na ndipo tupwa pale. Na la ajabu ni kwamba kabla mfalme amtupe pale, alimwambia Mungu wako unayemtumikia atakuokoa. Mfalme alikuwa sure. Na hata ukiangalia mfalme aliporudi nyumbani, Biblia inasema vizuri kwamba yani hata hakutaka hizo ma entertainment nini, yani hakutaka kama kawaida, alikaa kutulia, alikuwa disturbed. Na katika kule kuwa disturbed, hata kulala hakulala, usingizi ulienda. Unajua wakati mwingine when you are disturbed, zile glands za kusababisha ulale zinakosa kufanya kazi. Na zikosa kufanya kazi, usingizi hauji, kwa hivyo hulali. Kwa hivyo hakulala. Kisa na maana ni kwa sababu alikuwa amechukua mtu asiye na hatia, amemweka kule ndani. Maana ukiangalia vizuri utatambua kwamba huyu mtumishi Danieli hakuwa na hatia, lakini ndio huyo. Ni watu wangapi sasa hivi wanapitia mambo, wanalipia gharama ambayo wenyewe hawakukosea. Wako jela, wamefungwa kifungo ambacho hawakukosea, lakini wako ndani. Ni wangapi ambao basi wanapitia mambo ambayo hawajakosea, they have no clue about it, lakini wanakula madhara yake. Naam, tusiende kule. Lakini basi Danieli alikuwa ni mmoja wao. Kwa hiyo basi ikawa basi yafaa pitie mambo ambayo mwenyewe anajua kwamba sijakosa, lakini ndio hawa basi wamemshtaki bure. Na kilichofanyika ni kwamba unapoangalia tundu la simba ili lifikie mahala ambapo basi ndio lilikuwa la kupeana adhabu, walikuwa wanajua mtu akitupwa pale ndiyo ilikuwa kitoweo. Kabla afike chini, simba wamemshughulikia, wamemrarua hivyo hivyo. Lakini Danieli alipowekwa pale, Anasema kwamba Mungu alifunga makanwa ya simba. Simba walijaribu vinywa vyao wafungue, appetite hakuna. Yaani wakiangalia wanaona huyu ni kama simba mwenzetu. Yaani wanamwangalia, of course maneno yangu hayo. Kwa sababu mbona hawakufungua vinywa vyao wale? Si kwamba hawakuwa na njaa. Simba walikuwa na njaa vizuri sana. Maana mbona niseme walikuwa na njaa vizuri sana? Angalia, baada ya yeye kulala ndani nao, akakaa nao usiku kucha nao, yani mpaka ilikuwa wacha lale huko kabisa, ndio hata kama simba walikuwa na labda wanamjua, wafike mahali wakilala hivyo, wakiamka wamesahau, wajipate wamemla kwa sababu ana njaa, lakini nothing. Nisikia kisa, hadithi moja ya mmoja ambaye alielezea kuhusu vile ambavyo kulikuwa na mfalme fulani ambaye alikuwa mtu akikosea, akitaka kumpa adhabu, kumpunish, anamweka kwa alikuwa amefuga majibwa kubwa kubwa, mbwa. Kwa hivyo anaweka pale kwa hizo mambwa zinakurarua, wanakuweka pale, unararuliwa, unauawa na hizo majibwa. Kwa hivyo basi, wakati mmoja kuna mmoja alifanya kosa kulingana nao. Na alipofanya kosa, mfalme akasema haya, huyu ndio next, anawekwa pale kwa majibu wamuue. Na aliposema hivyo akamwambia mfalme, naomba hivi, kabla niende kuuawa, nipatie tu wiki moja, nikae tu wiki moja, nikutumikie wiki moja, alafu unitupe kwa majibu waniue, wanimalize. Mfalme akasema hiyo ndio nataka tu, wiki moja ni sawa, unataka unifanyia kazi sawa. Naye kila alichofanya akaamua, akaenda wakati hiyo wiki moja, akaamua yeye ndiye anaserve wale majibwa, anawapelekea chakula, ikifika saa ya kuwaosha, ikifika saa ya kuwatembeza pale kwa jua kidogo, majibu wakubwa kubwa, yeye ndiye anawaserve, yeye ndiye anawashughulikia. Kwa hivyo mfalme ilipo baada ya wiki moja, yeye hajui, yeye unajua yeye ni mkubwa kule, ile kiongozi. Kwa hivyo baada ya wiki moja akasema haya, wacha wale watupwe kwa tupa nani, awekwe kwa majibu pale wamuue. Alipowekwa pale, majibu akaenda tu pale, wanasimama wanacheza na yeye. Mfalme akashindwa, kwani wewe ulifanya nini? Jamaa akamwambia hapana, tuliunda urafiki na hawa mbwa. Kwa hivyo akamwambia mfalme, hawa mbwa nimekaa tu nao wiki moja, naangalia urafiki wao, hawezi niudhi, hawezi nidhuru, lakini wewe nimekutumikia miaka 5, ndio huyo umekasirika na mimi kwa sababu ya kosa moja, unataka niangamie, nimalizwe. Kwa hivyo mfalme akajipata pabaya. Anyway, ni mfano tu, ni story tu, alitengeneza urafiki. Kwa hivyo naye huyu ambaye basi ni Danieli, yeye hakutengeneza urafiki. Si kwamba alipata muda wa kukaa na wale simba ili apate kujuana nao. Alitupwa tu. Lakini Mungu akafunga vinywa vya wale simba. Hawangemla, hawangemtafuna, hawangemguza. In fact, walikuwa wanakaa naye kama mwenzao. Na napoangalia hivyo basi, naangalia kuna watu ambao tunapitia mambo kadha wa kadha. Na tunafika mahali tunaanza kuogopa kwa sababu tunajua yale wenzetu waliyapitia, nasi tunaenda kuyapitia pia. Na ningependa kujuza asubuhi ya leo kwamba kilichowaua ama waangamiza wale wengine hakitakuangamiza. Labda uko pale, umeanza kuona ishara za ugonjwa ambao uliua mamako mzazi. Umeanza kuona ishara ya ugonjwa ambao ulimaliza mchungaji wako. Umeanza kuona ishara, unasema hapa ni kama mimi ninaenda. Umeanza kuwa na uoga. Usiogope, maana kile kilichowaangamiza wengine hakitakuangamiza. Hakitakuangamiza kabisa, hakitakudhuru. Kwa hivyo usiogope. Sema kwamba usiogope. Mradi uko na Yesu, mradi uko na Mungu ndani mwako. Waliokutangulia ndio walipitia yale walipitia, lakini usiogope. Ningependa uombe mbele za Mungu ukijua kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyomtendea Danieli, ana uwezo wa kutendea pia. Najua kuna mtu labda umeshtakiwa, uko na kesi kotini, wanataka kunyang'anya shamba lako, lakini unajua kwamba unasema babangu mzazi alinyang'anywa shamba, hata mimi ndio huyu nanyang'anywa shamba. Kile kilichomtendekea hakitakutendekea kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati tuende mbele za Mungu tumwambie Bwana, Bwana wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ulivyomtendea Danieli, naomba Mungu wa Danieli shuka unitendee leo. Mungu akakuonekania huyu Mungu wa Danieli kwamba chochote kile. Kuna watu unajua it's medical, wale professionals upande wa matibabu watakwambia kwamba unaenda hospitalini wakuuliza, wacha tunaona dalili fulani. Mamaka shai, nani kwa familia yenu alikuwa na ugonjwa fulani? Unaanza kuulizwa. Nani alikuwa diabetic? Nani alikuwa na ulcers? Nani alikuwa asthmatic? Unaanza kuulizwa. Ukisema babu yangu hiyo ndiyo ilimuua, anasema basi ndio hiyo. Probably ni hiyo. Yaani wanapoangalia kule nyuma iko, wanakuambia basi ndio hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia ni professionally they are okay, but katika masuala ya wale ambao tunamwamini Mungu ni kwamba kilichomwangamiza yule mwenzetu pale mbele, awe ni mzazi, awe ni nani aliyetutangulia pale mbele, si lazima kituangamize, maana si wote.
ambayo hizo vitu vitaangamia bwana. Kuna wakati wa kusema enough is enough. Kwa hivyo labda unasema kwamba unajua kwetu mtu akiolewa lazima mimba ya kwanza itoke hivi na hivi, ama lazima wakosane na mume wake wa kwanza ndiye aolewe wa pili ndiye akae. Wacha hayo, si lazima, maana kunaye Mungu wa Danieli aliyemtendea Danieli. Maana ukiangalia kwamba ndio jue hao simba walikuwa na appetite, wale ambao walimrusha Danieli katika tundu la simba na akakosa kuliwa, wale ma-accusers, I mean, wale ma-accusers wake walio ma-accuse wrongly, basi mfalme aliamuru kwamba hao waweze kutupwa ndani. Na kilichofanyika ni kwamba walipotupwa ndani hawakuanguka chini. Maandiko yanasema kwamba wakiwa bado wako hewani, zile simba ziliwawashika vizuri, zikawavunja mifupa yote. Yani mifupa kitambo kitambo wafikirie simba wenyewe warudi chini, mifupa yao imeshavunjika, imeshatafunwa yote. Na si mtu mmoja. Walisema wale waliomshtaki pamoja na wake zao na familia zao. Kwa hivyo hao wote hawakuguza chini. Wakifika chini walikuwa washashughulikiwa properly. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kumaanisha kwamba walikuwa na appetite, lakini licha hayo yote Mungu alimlinda na kumhifadhi Danieli. Asubuhi ya leo naomba licha yote ambayo unapitia, licha yote ambayo amesemwa, umeshtakiwa bila makosa kama vile Danieli alifanyiwa, wacha Mungu wa Danieli akapate kukuonekania asubuhi ya leo, akapate kutetea, akapate kulinda na ile mitego. Kuna mitego imewekwa kukuangamiza. Mungu akulinda na hiyo mitego yote. Iwe ni mitego kwa huduma, umeenda pale kuna mtu tu anataka kuharibia huduma. Iwe ni mitego kwa familia, kuna mtu tu ako ready kuharibia ndoa yako. Iwe ni mitego popote pale, Mungu wa Danieli akuonekanie asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. And victory belongs to you. Ushindi ni wako, maana Yesu alishashinda, nasi pia si washindi tu. Maandiko yanasema tu zaidi ya washindi. Usikate tamaa. Kama Danieli alikaa na simba na hawakumdhuru, nawe pia hali hii uko nayo, utakaa nayo haitakudhuru. Wangapi ambao tumefika mahali pasipo kujua tumetangamana na watu ambao wana magonjwa ambayo labda ni hatari, magonjwa ambayo yanaambukizana, lakini Mungu alitulinda. Nilisikia testimony ya mama mmoja ambaye alielezea vile ambavyo hakujua kwamba mume wake alipokuwa akifanya kazi kule alikokuwa akifanya kazi hakuwa mwaminifu, na akienda kule akarukaruka kule, mume akatoka kule akona ugonjwa. Mama hajui, anajua mume wangu amekuja nyumbani, lakini Mungu ni mwaminifu akamlinda. Ndio mume alikuwa HIV positive, mama hakupata. Kisa kama hicho utaelezeaje? Mtu kumetoka kule, umetangamana na watu, mmekaa pamoja, alafu kumbe mmoja alikuwa na COVID-19. Sisemi kwamba ni vitu vibaya, lakini ni ugonjwa ambao upo. Alafu mkatangamana, mkafanya vitu, mkakula pamoja, mkaongea, mkahagiana na kadhalika, mkakaa pamoja. Lakini itakuwaje mko wawili pamoja, labda mke na mume, labda ndugu na dada, dada kwa dada, ndugu kwa ndugu, lakini mmoja anafika mahali ndio yeye amepatikana ako nayo, mwingine hana. How can you explain that? Ya Mungu ni mengi. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, Mungu wa Danieli na akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Huyu hapa ni VMM mkipenda Victor Mandala katika sehemu ya Himizo. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.